Wachimbaji wa zamani na wachimbaji wa sasa hivi ni tofauti. Zamani mchimbaji akipata dhahabu wanashindana kupanga makreti ba. Wachimbaji wa leo hawako hivyo. Wakipata fedha utaona wanawekeza kwenye mambo mengine, na ndio maana mnaona Geita inabadilika, inabadilika kwa sababu ya uwepo wa madini na usimamizi mzuri wa fedha zinazotokana na madini. Vile vile, ndugu wananchi, inajulishwa kuwa washirika wamenufaika na elimu juu ya usalama pahala pa kazi na matumizi sahihi ya kemikali wakati wa uchimbuaji madini, uvaaji sahihi wa vifaa vya usalama, maonyesho juu ya mitambo mbalimbali ya kiteknolojia kwa ajili ya uchimbaji madini ulio mkubwa, wakati na mdogo, na namna bora ya utoaji wa huduma ya kwanza kwa mtu ambaye amepatwa na madhara. Muda mwafaka kutumia teknolojia nafuu na zenye tija katika shughuli zetu. Wachimbaji wadogo wote Tanzania na hasa mlioko Geita, hakikisheni mnaongeza matumizi ya teknolojia katika shughuli zenu ili kuongeza mapato yenu. Ni muhimu pia tukaanza kupunguza matumizi ya zebaki. Mheshimiwa Naibu Waziri ameeleza vizuri hapa. Serikali tumeridhia mkataba wa Minamata. Mkataba huu, Minamata ni ugonjwa. Zebaki iliumiza mamia ya watu kwa maelfu kule Japani. Madhara ya zebaki ni mengi. Tume ya Madini na Wizara ya Madini itapita kuwaonyesha madhara ya zebaki. Na nchi yetu ndiyo nchi pekee iliyobaki kwenye kanda huu ambao bado tunaendelea na matumizi ya zebaki. Lazima tujiandae kuwa na teknolojia nyingine ili kulinda afya zetu, lakini muhimu zaidi kulinda mazingira yetu na vizazi vinavyokuja.
Historia ya mkoa huu kwa wachimbaji wadogo haijawahi kupatikana kilo 200. Wakati nimeteuliwa kuwa mkuu wa mkoa hapa, sijamaliza miaka miwili, mwezi ujao natimiza miaka miwili. Kuna wakati nilikuta kilo 20, kilo 70, kilo 90. Na wakati tunazungumzia carbon isiondoke, tulipata mitihani mikubwa, lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala huwajalia wote katika mitihani kupita salama. Kwa hiyo baada ya hapo, wizara yako Mheshimiwa Waziri, mlifanya mageuzi makubwa ya kihistoria na majina yenu hayatafutika katika taifa hili kwenye sekta ya madini. Baada ya kikao kikubwa cha kimapinduzi ambacho kiliitishwa na Mheshimiwa Rais, ambaye ndiyo mtetezi na anayejua utajiri wa taifa hili kwa namna ya kipekee, tukaitwa na wakuu wa mikoa, tukaambiwa tutengeneze masoko ya madini. Sisi Geita tayari tulikuwa tumeshalowanisha maji. Kwa hiyo tuliposikia masoko tukaanza kunyoa. Kwa hiyo tayari tulikuwa tumeshakaa mkao, kwa sababu tulichungulia tukagundua dhahabu Tanzania ni Geita. Kwa nini itatuliwe huko sehemu nje ya mkoa huu?